Allow me to say hi for you and a very, very big good evening for everyone there. I hope that your evening is good and we do appreciate God. We thank God for His goodness, grace and love that He give to us, kwa sababu bila Mungu hatuwezi. Karibu sana, pengine it's your first time to join us. You're so very welcome, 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 welcome and welcome again. Make sure that if your first time to join us, subscribe to our YouTube channel. So you can subscribe, like and follow, share, I mean, ili wakati tunapo upload video inakujia moja kwa moja, na pia uweze kufuatilia kwa makini mafundisho ambayo tunaoleta moja kwa moja, na aweze kufikia kwa njia inayofaa, nawe uweze kupokea blessing na neema ya Mungu ikusaidie uweze kufaulu in whatever that you are doing, because God is great and nothing is harder with him, so you need to follow him. That's why I need to put you close, ili ukuwe close with God uweze kufaulu. Today we are going to talk about victory. You know, victory belongs to God. And what tell us that God will give us whatever that we require, whatever that we request, whatever that we need, kila ambacho kitatukuza tuweze kuwa spiritually, kila ambacho kitatukuza tuweze kuwa physically, Mungu atatupa. So Bwana akubariki na akutende mema, fadhili zake na wema wake iweze kuwa pamoja nawe in whatever that you are going through. Trust that God is faithful. Maybe you are sick, maybe marriage, maybe what and what. Trust that God is faithful. Hakuna kisichowezekana kwa binadamu, haiwezekani, lakini kwa Mungu haiwezekani. Sometimes for those who start in life, unapata kwamba maisha yanakuwa mazito magumu in the journey that you are traveling. Unashindwa hii kama nitaweza kuovercome kweli. But it's not by our power, not by strength that we have, but by the strength of God, the power of God, we can overcome. Let us believe and pray. Father, we thank you as we are going to share your word, as we are going to hear your word. Help us to have understanding in whatever that your servant is going to give us, because you are so very faithful. Open our eyes, open our ears, open our mind, open everything that, Father, needed to be open in ourselves. In Jesus' name we pray and we believe. Amen. The word of God come in the book of Philippians chapter 4 verse 19. And the Bible says, naye Mungu wangu atawajaza ninyi na kila mnachohitaji kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. That's why I talk about that. We are going to talk about victory. And the word say, naye Mungu wangu atawajaza ninyi na kila mnachohitaji. Any person that working for God, any person that is trusting for God, any person that looking up to God. Mungu sio mwanadamu. Mungu si mwanadamu aseme uongo, na akiongea ameongea, akisema atakusaidia atakusaidia. So what you need to do is to just only to have a little patience, just wait upon him as you pray, as you still believe in him, because as long as he says something, ataweza kutenda kila ambacho amesema. That's why amesema mahali hapa, naye Mungu wangu atawajaza ninyi na kila mnachohitaji kwa kadiri ya utajiri wake, kwa kadiri ya utajiri wake atawajaza ninyi na kila mnachohitaji. My brother, my sister, mimi sijui kila ambacho unachohitaji wherever you are, sijui kile ambacho moyo wako inataka, sijui kile ambacho unachokitamani, lakini jambo la kwanza mjue Mungu, mfahamu, umu understand, ukuwe karibu naye. Manake Mungu sio mwanadamu aseme uongo. Akiongea ameongea, atatenda kwa muda na wakati wake. Manake hakuna kisichowezekana kwa wale wasio na dhambi, wasio na lawama, wasio na kosa. Hakuna kisichowezekana. As long as umesimama katika njia ya utakatifu, Doesn't matter what you are going through. Doesn't matter what people are saying. Doesn't matter what they are thinking. You trust in yourself, trust in God. God is faithful, atakusaidia na atakujalia neema. Let us check in the book, in another book, for us to understand so very well, because therefore ametuambia ya kwamba atatujaza na kila tunachohitaji kwa kadri ya utajiri wake wa utukufu wake ndani ya Kristo. So atatupatia kila tunachohitaji, kila kitu kilicho nzuri. Psalms chapter 23 verse 1. The Bible do tell us ya kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu na sitapungukiwa na kitu. Lord is my servant and I will lack nothing. Ni sitapungukiwa na kitu. So Bwana akiwa mchungaji wako, haupaswi kukosa kitu. We have to see the victory of God. We have to see how God is going to fight for us, how we are going to win in whatever that we are passing through. I know that is a lot of people. They are laughing for you. They are saying that, where is your God? They are asking a lot of questions. But you trust in yourself because kila mtu ako na wakati wake, na wakati wako ukifika Mungu atafanya jambo. Kuna jambo Mungu anaweza kufanya maishani mwako, wanadamu wakabaki wanashangaa. Sasa hivi uko chini, sasa hivi pengine hauna chochote, sasa hivi pengine haujui, lakini kuna jambo Mungu anaweza kufanya maishani mwako, watu wakabaki wanashangaa. So you trust in God, believe in yourself that God that calls you, Mungu aliyekuita, aliyekuchagua, anayekujua kule ambapo amekutoa, atahakikisha ya kwamba amekupeleka mahali pale unaenda mpaka akufikishe. So as the word say, ya kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu na sitapungukiwa na kitu. So haupungukiwi na kitu. Maybe sometime kuna mambo ambayo unaweza kuwa unapitia yakuwe kama majaribio tu. Kuna wakati mwingine Mungu hupenda kujaribu mwanadamu, aone msimamo wako, aone jinsi ambavyo ulivyo. But that is not meaning that that is your end. God anakujua na atakushughulikia. Let us continue. In the book of Second Corinthians chapter 9 verse 8. Second Corinthians chapter 9 verse 8, for us to understand so very well. Second Corinthians chapter 9 verse 8. Second Corinthians chapter 9 verse 8. And therefore what says? Chapter 9 verse 8. Second Corinthians chapter 9 verse 8. Wakorintho wa kwanza 9:8. And maandiko inatuambia hivi. 9:8. Mungu anaweza kuwapeni ninyi zaidi ya yale mnayohitaji, mpate daima kuwa na kila kitu mnachohitaji. So as he says there, ya kwamba Mungu anaweza kuwapeni ninyi zaidi ya yale mnayohitaji. Najua sometime, najua unaomba Mungu akupatie 10 million, pengine unaomba akupatie 2 billion, pengine unaomba, lakini yuko Mungu anayeweza kukupatia zaidi ya yale unayohitaji, zaidi ya yale unayohitaji, ili jina lake litukuzwe, ili watu wamheshimu. So that is the work of God. That why I say Mungu anaweza kuwapeni ninyi zaidi ya yale mnayohitaji, mpate daima kuwa na kila kitu mnachohitaji, na hivyo mzidi kusaidia katika kila kazi njema. Mungu akupatii tu ili ukae nao, anakupatia ndio uweze kusaidia mtu mwingine kesho, ili uzidi kusaidia katika kazi njema, uweze kujenga madhabahu yake, uweze kujenga kazi yake. So anaweza akatupatia zaidi ya kile ambacho tunachohitaji. Victory belongs to God. Victory belongs to you because you are a servant, you are a person that wait upon the Lord. Mungu hatakuaibisha, bali atahakikisha amekufikisha pale ambapo unapaswa kuwa. The last reading in the book of Romans chapter 2 verse 4. The last reading in The book of Romans chapter 2 verse 4. Romans 2:4. Hapo ndipo tuwaenda kukamilisha nayo. The last reading, Romans chapter 2 verse 4. And the word says there, Romans chapter 2 verse 4. Au labda una udharau wema wake mkuu, uvumilivu wake na saburi yake. Au labda una udharau wema wake mkuu, uvumilivu wake na saburi wake. Ehe, there is a question mark there. Na saburi wake. So hizo ni vitu ambazo tuwapaswa kuweka heshima kwa Mungu. Ehe, uvumilivu wake na saburi yake, bali kutambua kwamba wema wake huo una shabaha ya kukuongoza upate kutubu. Yes, una shabaha ya kukuongoza upate kutubu. There is some couple of things ambazo Mungu amekupatia, ndio maana umesikia amezihesabu mahali hapo, au labda una udharau au una udharau wema wake, uvumilivu, wema wake mkuu, uvumilivu wake na saburi wake. Sometimes Mungu anavumilia akisubiri, akingoja ili tuweze kutubu, tuweze kunyenyekea chini yake, tuweze kujitakasa mbele zake, turudi katika neno lake, tutafute ukweli wake, tuikumbatie ili aweze kututakasa through his word, tuweze kupokea baraka zake. So know that you are a victorious. As long as God in your side, hautaishindwa. Believe in God and you are going to win. I leave you with that. Mungu akushike mkono na akutetee. Kwa wale wanaokupiga vita, kwa wale wanaokuonea, you trust that God is in your side, naye hatakuacha uweze kuaibika, bali atakutetea kama utakubali kunyenyekea chini yake, kuweka toba chini yake, kufuata njia zake, unaenda kufika mahali pale unaenda. May God deliver you, may God encourage you, may God keep you safe. Neema yake na baraka zake ziwe pamoja nawe. Father, we thank you, we give the glory and all the honor. Jalia mtoto wako neema, fadhili na utukufu, aweze kufahamu na kujua zaidi wakati ambapo uvumilivu wako, saburi wako, toba wako inaposubiri aweze kutubu. Mfalme, mjalie neema na utukufu ya kujua zaidi na baraka zako zimfikie, ili apate kupokea kila ambacho moyo wako inachohitaji. In Jesus name we pray and we believe. Amen. Bwana akubariki na kutende mema, fadhili zake na baraka zake ziweze kuandamana pamoja nawe. Shalom and shalom. Bye bye. Sina mengi ya